Dozen Selection.
Nataka nikwambie kitu, mimi ni msanii, wote mmenifahamu kupitia muziki, uongo kweli? Sasa kwa nini mtu aseme sistahili wakati tuzo zimewekwa kule? Kwa Babalevo anafundisha watu kazi. Yeye angekuwa amewekwa pale angesema nadhani kwa sababu hayupo kwenye kategori yoyote ndio maana akapiga kelele. Angewekwa kwenye kategori yoyote angetulia, ana furaha, angekuwa anahangaika wenzie, anawacheka wenzie ambao hawakuwepo. Kwa hiyo asiwafundishe watu kazi. Babalevo namjua, ana stress, kwa hiyo atulie.
Ana-stress za nini?
Si hajaingia kwenye tuzo, unafanya masiara, watu wamekaa, wazee, watu wakubwa pale, jina lako likipita, amini jina lako lisipopitishwa nadhani utakuwa hauna stress. Unawaza kwamba naimba yale mangoma yote nimemshirikisha tajiri yangu, alafu hamna hata moja iliyoingia, lazima utachanganyikiwa.
Kwa wewe vipi Shishi? Unaona labda unastahili na unafaa kuwa msanii bora?
Nastahili, nafaa. Yes, why not? Nafaa sana. Nina vigezo vyote vya kuchukua hiyo tuzo na ninaichukua. Nabeba.
Hiyo tuzo.
Kabisa. Nabeba. Oho.
Labda unawaambia nini watu ambao wanaponda hizi tuzo? Kuna wasanii, baadhi ya wasanii wanaponda.
Hawana, yani baadhi ya wasanii wanaoponda hizi tuzo ni wale tu ambao hawajaingia kwenye vipengele. Lakini pamoja na yote kuna sehemu za kuzungumza, tuna BASATA. Kama una matatizo au unahisi hujaingia au unahisi tuzo zina makosa, nenda pale kawasilishe. Kuongea mtandaoni haisaidii, kwa sababu ndio kwanza unazidi kuonekana kwamba labda wewe unaichukia BASATA. Una matatizo, nenda BASATA waelezee, huenda mwakani kukaja na issue nzuri.
Wewe umefurahishwa lakini
Mimi nimefurahishwa, naona vizuri, tuendelee hivyo hivyo. Tuko vizuri kabisa. Na mwakani wataniweka msanii mwingine tena, bado nitakuwa msanii bora.
mwakani pia unaweza ukachukua.
Yani sio tunazidi kuimba ngoma. Naweza kuwa hata msanii bora wa Raga Dance.